Outcome, tusikie vile iko.
Tumesema asanti.
Yeah.
Tumesema asanti kwa sababu huo mtoto alikuwa na uchungu na sasa sisi tulikuwa tunashindwa tutafanya nini kama majirani. Alafu hakuna kiongozi wote amechip in kutaka kusaidia. Alafu unaona mamake aliaga, mtoto mwenyewe alikuwa kwa matiti ananyonya, baba ndio amechomeka, hawana mbele hawana nyuma, ako kwa nyumba.
Na baba ako wapi? Anafanya nini kwa nyumba?
Sasa hatukuwa tunajua.
No. Nataka mtoto akishatibiwa, nataka mzee achukuliwe apelekwe hospitali. Hajapata matibabu kutoka achomeke.
Alipelekwa MSF akapewa first aid, so akarudishwa kwa nyumba.
Okay. Akoje mzee? Unaweza mpigia simu? Nani hana simu ilichomeka?
Ana simu, hata kila kitu yake ilichomeka, anasaidiwa tu na pakitaa.
Hebu andikeni namba zenu kila mtu hapa. Chukua kijana, uandike namba yako na hawa wote watu wa Mathare.
Sasa asubuhi tukaitana na hao wawili tunawork pamoja, tukaambia Kitosh, Kitosh akitupeleke tu kwa Mhesh tu tafadhali. Akatuambia hana fare, tukaambia hili tutembee but tumake sure tumefika.
Hapana, pia nitawapatia, pia nitawasaidia.
So akaniambia tukuja. Sasa tukakuja, tukaambiwa Mhesh ako na wageni, mgoje. Sasa tukakaa tukagojea, tukamaliza mkutano, ndio tukaambiwa tuingie ndani.
No, in future hiyo ni emergency case. Unapata namba yangu, unanitumia message. Mimi ni binadamu, naelewa vile watu wana shida huko Mathare, huko slum.
Najua vile umeishi kutusaidia, ni vile tu Uhuru alitutoa kwa timing.
Hakuna shida. God's time is the best. Kuna Mungu.
Akatutoa kwa timing, but tuna hope tu Mhesh akirudi, urudi tu juu shida ni nyingi pale na hatuna mtu wa kutusikiza, hatuna mtu wa kupelekea masikio asikie kilio chetu.
Kuna Mungu mbinguni. Kuna Mungu, kuna Mungu, kuna Mungu.
Juu hata akitosha ananiambia umeishi kuniambia nikulete kwa Mhesh, sasa mbona umefika? Sasa Mhesh tusaidie tu juu tunaumia.
Tawacha tusolve, sawa. Tutaisolve. So sasa mzee amerudi kwa hiyo nyumba imechomeka.
Ako tu tumempeleka kwa nyumba ya huyo mama, sasa amepeleka mtu hospitali, ako kwake.
Kwake. So tutawasaidia tu hivyo, hakuna shida.
Tutashukuru.
So sijui mtapelekwa, lakini hao ndio wametoka hospitali saa hizi. Nataka kuja huko Mathare.
Mhesh kuja haki, karibu sana, tunakupenda.
So watu wangapi wamekufa?
Watu sita.
Haya. Nini?
Ninamjua, nimempatia mahali pa kuishi.
Okay. Kwa sababu hakuna msaada yote imekuja.
Hakuna kitu yote imeendelea.
07
Hakuna. Mhesh huko tunakulia tu kila siku na tukiomba, tukikufollow TikTok hata ukiona tunasemanga tu rudi. Tulikuwa tunakupenda sana.
Wacha tufanye kazi. Wakati wa siasa ikifika tutajua, but kwa sasa tusaidie wananchi.
Tutajua juu sahii mashida ni nyingi.
Tukizungumza na siasa watu watatuelewa vibaya. Acha tusaidie tu watu kwanza.
Mashida ni nyingi kama hao kungekuwa na mheshimiwa anatujali kama watu wa Mathare angeachip in. Sasa hakuna mtu wote.
Hapana, tutashipini, tutawasaidia vile watazika. Msaidiane hivyo kama majirani. Na wewe au sister yule msichana sasa anaishi kwako?
Huyu ni sister huyo huyu amepeleka mtoto.
Mm. Mi niko kwangu. Ile pia
So after nyumba ichomeke, msichana anaishi wapi na mtoto?
si ako kwa nyumba yake. Mwenye mtoto
Sasa huyo msichana mwenye amepeleka mtoto hospitali ni like ni maneighbor, but kwake kukushika moto.
Masikiliza, mama yake mtoto kwa mochari sasa.
Ako mochari.
Na bwanake anajua bibi yake amekufa?
Akajua.
Hajajua. Na mtoto mwenyewe pia anajua mamake amekufa.
Anajua
Mtoto ajui.
Mama ashajua eh?
Mtoto ajui.
baba.
So nataka sasa, alikuwa ananyonya sio? Sasa hakunywi maziwa.
Hakuna.
Okay, nafikiri kutoka hospitali watapitishwa supermarkets. Wamfanyia ka shopping ya maziwa na nini na nini.
Asante.
Okay, mwanangu. Ndio tawasaidia. So mtarudi tena kesho hapa. Tufanye follow up eh. Basi nimechukua namba zangu na namba yangu sio wewe?
Hata nimepewa hiyo yako.
Wapatie pia wa save eh. Alafu tuongee asubuhi, alafu tuone vile tutasaidia na huyo mwingine ako kule. Hata naona huyo mmoja mumtayarishe ako vipi?
Hayuko sa mguu na mgongo. Mguu na mgongo.
Si basi tupange vile atapelekwa hospitali. Ako out of danger.
Yeah, ako out of danger. For now he is out of danger.
Kama is he on painkillers?
No.
So wacha madaktari wetu wataenda huko wamwangalie, manasi wamuexamine. Kama ako serious condition tumtafutie mahali admission.
Asante.
Sawa? Tutafutie mahali admission.
Sasa kesho tena turudi huko.
Nilikuwa naona kwanza tu wakati tujue condition. Nitawalink na hao kutoka hospitali, watakuja direct huko Mathare, mkutane na wao, mwapeleke kwa nyumba waone vile kuko. Nitatafuta kitu kidogo ya fare ndio msitembee.
Asante. Asante.
Sio mmekuja na mguu na mtoto. Poleni. Maisha yamekuwa ngumu. Ako in a lot of pain.
Ako in a lot of pain, alafu sasa unaona ni katoto kadogo kaezi jieleza.
Poleni sana.
Umalize namba yako.
0742.
Oneni niko nayo kwa simu. 0742 42 50 14 20.
Niliishi kutamani kukuja tuongee.
Na sasa vile kuna namba, acha tumalize hii kesi ya moto. Alafu tutaongea sasa, huwa kichwa imechoka.
Mimi ndio nilikuwa chairman Mathare. Anasema
Wacha niwapatie mtu kila mtu fare yake na usiwanyang'anye. Maisha ni ngumu siku hizi. Nimefanya vizuri, niwaachie fare kila mtu. Alafu ndio na kesho shika.
Asante.
Vuta hiyo. Vuta hiyo.
Hata chukua fare. Kila mtu akona fare na mwingine asinyang'anye mwingine, kuja kiongozi. Kila mtu akona fare yake. Nataka uende na Sonko Rescue mpaka kwa nyumba Na madaktari mu examine huyo mgonjwa.
Sawa sawa.
Muone vile yako.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa?
Sawa.
Asanteni sana. Kila mtu atanitumia message kwa namba yangu. Nimewapea pesa hata mnaweza credit ya 100 100, ingine mfanye basi fare na kitu kidogo ya kukula jioni.
Nishatuma message. Asante.
Kesho nitakuwa sawa, nitaangalia maneno.
Asante.
Sawa eh? Asanteni sana eh.
Karibu.
Haya. Sawa tu hizo sawa nitajua.